Wakati mgeni rasmi akifika hapa kwenye podium, kwa maana hapa kwenye mimbari, kutupa nasaha, basi tusimame na takbir, ili kwa sababu hivi sasa ni kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, tumpe heshima hiyo na tumkaribishe kwa mahaba, kwa sababu ndio kiongozi wetu, na umemsikia ameshaanza kusema yeye ni mtiifu, mnyenyekevu na mcha Mungu vile vile, na yuko tayari kuwahudumia. Na hivi karibuni nimemsikia akianza ziara zake mbalimbali, ametembelea vituo vya Uhuru mchanganyiko pale kwa watu wenye ulemavu, ameshaanza kazi hivi. Basi tuendelee kumwombea dua. Karibu sana, karibu sana Sheikh Alhaji Suleiman Mohamed Rashid, mkaribishe Sheikh mkoa, kaimu Sheikh mkoa wa Dar es Salaam, na ndo tayari yuko tayari Sheikh mkoa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume, napenda kwanza niwataje kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, naibu waziri wa maliasili na utalii wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hassan Mchande, mdhamini wetu Sheikh Ali Shaib Khamis, naibu wa mufti na mratibu wa shughuli za hija Tanzania Sheikh Musa, ambaye nadhani amewakilishwa na Sheikh Othmani, yuko hapa mbele yenu, imamu wa msikiti wa Kiblaten Sheikh Abdalla Haruna Nyumba, Sheikh wa taasisi ya Khairat Hajj na Umra Dr. Abubakar, ndugu walikuwa wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mimi kazi yangu kubwa ambayo nimepewa leo ni kumkaribisha mgeni rasmi, na kabla ya kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kabisa na kwa ruhusa yako, na kuomba niseme vitu vichache sana, kwa sababu kila kitu ambacho nitakisema hapa tayari kimeshasemwa, lakini mimi nitasema tu kwa sababu moja katika kazi yangu ni hiyo, na kazi yangu kubwa kama mwenyekiti ni kuitangaza taasisi yetu ya Khairat Hajj. Kwa kweli taasisi hii ni taasisi mzuri na taasisi kubwa, na dalili mnaziona, na kuhakikisheni kwamba watu wote ambao watasafiri na taasisi ya Khairat Hajj hawatajuta, na pia nakuhakikisheni kwamba mtapata huduma stahiki, na bila shaka yote mtakuwa ni mabalozi wa taasisi hiyo kwa jamii yote wa Tanzania. Mimi nataka kusema kwamba mambo yote yameshasemwa, lakini napenda kusisitiza kwamba elimu katika safari yetu hii ni muhimu sana. Na kama mnavyoona slogan yetu hapa inasema kwamba elimu bora ndiyo maandalizi bora, kwa sababu haipendezi kwa mmoja wetu kutoa mamilioni ya pesa zake akasafiri akaenda mpaka hija Maka au Madina akifuata watu nyuma nyuma. Lazima mfuatilie semina zetu kwa karibu, na vile vile kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, mfuatilie mitandao yetu ya kijamii kuona namna gani tunatoa elimu. Lakini jambo jingine katika msafara huo wa hija, huo ni msafara wa kiibada, kila mmoja wetu afahamu hivyo, na unakuwa chini ya viongozi. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba tuwasikilize viongozi katika safari hiyo ya hija ambao tutasafiri nao. Kwa mfano watakaposema kwamba, kwa sababu kunakuwa na maziara mbalimbali, ziara hii jamani, kwa mfano kwenye Jabal Thaura, Jabal Thaura mahali ambapo Mtume alijificha yeye na Sayyidina Abubakar. Sasa kwamba lazima kwa vile nimekuja hija niende huko, niangalie huko, ukizingatia kwamba huko si nguzo ya hija wala si wajibu wa hija wala hakudhuru wala hakunufaishi. Kwa hivyo mwasikilize viongozi wakisema kwamba tusende, lakini sehemu ni ile pale, tukubaliane kwamba sehemu ni ile pale, na hakuna umuhimu wa kusema kwamba lazima nifike sehemu hiyo, au kusema kwamba Lazima nifike Hajar Aswad. Hajar Aswad kama alivyosema naibu waziri, kuna watu wana nguvu kubwa sana. Unaweza ukaenda pale ukakamuliwa, ukatolewa cha kutolewa, na baadaye ukapata maumivu, na ukirudi hapa ukawa mgonjwa. Kwa hiyo tufuate utaratibu ambao viongozi watauweka, kwa sababu hata ukifanya tawafu kwa mbali au kwa juu, lakini fadhila zako ziko pale pale. Jambo jingine ni kuheshimu sheria katika safari yetu, kwa sababu sheria huo ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Tunaishi kwenye nchi ya amani na utulivu, na sote ni wasikivu wa sheria. Kama mmoja wetu akiambiwa kwamba mizigo ya abiria anatakiwa uwe kilo 23, basi asiongeze, afikie pale pale, kwa sababu akiongeza akasema kwamba kuna viongozi watanitetea, viongozi watashindwa kufanya hivyo. Kwa hivyo nakuombeni tuwe wazuri katika kufuata sheria au tangazo ambalo linatolewa kwamba leo kutokana na hali ya hewa ambapo iko zaidi ya 40 centigrade, ni hot sana, ni joto sana. Kwa hivyo leo mahujaji wanaombwa wasitoke nje wakati huo, waswalie adhuhuri nyumbani. Basi mtu asiseme kwamba mimi ni msafiri wa kawaida, nimezoea safari na kwenda China na kwenda kila mahala. Hapana, hiyo ni mambo ambayo yanatolewa. Kwa hivyo watu wazingatie kwamba maagizo hayo yakitolewa wanayafuata. Mashehe wamezungumza vitu vingi sana, lakini kwa ufupi nataka kusema kwamba usisogeze mbele ibada ya hija, kwa sababu hadithi ya wazi kabisa Mtume anasema kwamba huwezi kujua afya yako mwakani itakuwaje, na huwezi kujua uchumi wako mwakani itakuwaje. Kwa hivyo ufanye haraka utakavyoweza kwenda hija kwa mapema sana, na usihadalike na bei ndogo ukasikia kwamba kuna taasisi 5,000 au 6,000. Taasisi unaweza kwenda kwa bei ndogo, lakini ukajuta. Na wanasihi wanasemina hii nyote mjiunge na Khairat, ambapo wanatoa huduma stahiki. Na vile vile na kuombeni mjiandikishe leo hapa kupitia ofisa wetu Bi Fatma Ali Khamis yuko hapa, na nataka sasa nimkaribishe Sheikh Abbas. Na huu ni utamaduni wa Khairat, kwa sababu kabla yake alikuwepo Sheikh Walid. Timu ya Khairat ilifanya safari kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam mpaka ofisini kwake Magomeni, kwenda kwa Sheikh wa mkoa kuzungumza naye, kubadilishana naye mawazo, na tukapenda kufanya naye kazi. Kwa hivyo tuna furaha sana leo yuko Sheikh Abbas na Khairat Haji inafanya kazi na taasisi za serikali na sio za serikali. Kwa hiyo Sheikh Abbas, karibu sana. Watu waliopo hapa wote nataka kukusikia sasa hivi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله شرع الدين هداية للمؤمنين، ووفق من شاء لتمسك والتحلي بآدابه فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الذي بعثه ربه بدين الحق ليظهره على الدين كله ولينقذ به البشر من الضلال والفوضى ويهديهم إلى الخير والبر وكل ما يحقق لهم السعادة في الدنيا والفوز في الآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. اللهم فصل وسلم وكرم وبارك على نبي الهدى والرحمة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ndugu zanguni, kwanza kiprotokoli tulizofundishwa tuweze kuwatambua meza kuu. Nianze na ndugu yangu mpenzi, sahiba wangu, pia shekhe yule anajificha, Mheshimiwa Hamid Hassan Chande, Naib Wazir Mali Asili na Utalii, mwenyekiti wetu Suleiman Muhammad Rashid, mzee wetu, mdhamini wetu Bwana Ali Sheikh Ali Shaib Khamis, Sheikh wa wilaya ya Ilala Sheikh Adam Mwenye Pingu, Sheikh Athmani Khamis, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam na imamu Masjidi Mtoro, na viongozi wengine mliohudhuria hapa, Sheikh Haruna Nyumba na wengine ambao wametabaruku wameshaondoka. Nilikuwa na mengi ya kusema, lakini kwanza kabla ya kusema lolote nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Khairat Hajj and Umrah Travel. Kuna dada mmoja alimpigia simu Sheikh Hamis Mataka na kunitaka mimi niwe mgeni rasmi hapa. Sikumjua, if you don't mind, mnaweza kusimama. Sikuwa nazungumza naye, baadaye nikampa msaidizi wangu, au hayupo? Asante sana mama, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Amefanya kazi kubwa sana kunikumbusha, kwa sababu baada tu ya kupata uteuzi huu kazi nilizozikuta zilikuwa nyingi sana, kichwa kinauma na kwenda hiki na kile hiki, kila kitu sawa. Kama mnavyojua ukiingia kwenye kiti mara moja bila ya matayarisho. Kwa hiyo nilikuwa na kazi nyingi sana, na hii leo naozungumza hapa na shughuli ambayo mimi ndiyo msimamizi mkuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kuna maulidi leo hii na saizi mchana wageni washaanza kuingia, lakini kwa kuheshimu ibada ya hija, kwa kuheshimu mwaliko niliopata, imbidi nihudhurie. Na nikitoka hapa nitakuwa na safari kabla ya kwenda huko kwa mlezi Said Uthman wanamrehemu kule Temeke. Tumechelewa lakini si sana, tutajitahidi kukimbizana ili na sisi tupate kufika huko. Maneno yangu yalikuwa ni mengi, lakini wanasema wataalamu muqtada alhal hainiruhusu kusema sana, na inabidi mtu upime hali za watu. Kama sasa hawa watu mas ya hawa watu tunaozungumza nao kama wanaelekea kuchoka choka hivi, ndio tulizofundishwa katika semina za viongozi. Kwa hiyo unapima, unaona hawa watu sasa washapokea vocabulary yao imeshabeba vitu vingi, enough is enough. Kwa hiyo twende mahala nizungumze khairul kalam ma qalla wa dalla, niseme maneno in short, na yale niliyokuwa nimeyapanga kuyasema niyafunike kwa sababu mengi yamekwisha zungumzwa. Nizungumze kitu kimoja tu, nihimize hija kama alivyohimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nikutakieni kila la kheri taasisi hii ya Khairat kuonesha kitu kikubwa kama hichi. Na hii ndipo tunapodondoka watu wengi, tunafanya kuhimizana ibada ya hija kama ni watu fulani. Ibada ya hija inatakiwa isimamiwe, ihimizwe kuanzia katika nyumbani kwako unapokaa, mtaani kwako, hata sokoni na maofisini, kwa sababu mpaka mnaona namba ya mahujaji imeshuka Tanzania ni kwa sababu watu hawafanyi kazi ya kuhimiza ibada ya hija. Waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Fanyeni kazi, sio kazi tu peke yake tukaiachia taasisi fulani ndio ihimize watu kwenda hija. Ni wajibu. Hivyo kwa kutumia nafasi hii niliyopewa ya mkoa, mmenibadilisha fikra zangu hapa kuhakikisha kwamba Sheikh wa wilaya, simama wakuone bwana. Pole bwana, naanza kukupa maelekezo ya kazi mbele za watu, bidi uvaitane ofisini, lakini tusaidiane kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuna haja, tunataka tukaa. Nakushukuru kacha, asante, nakushukuru Sheikh. Tawaagiza mashekhe wote wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam tuwe sasa, uwe ndio mkoa mfano, ili hii waadhin fi nnas bil hajj tuitekeleze kwa vitendo, badala ya kuwa sasa tunasoma katika makaratasi kila siku. We need strategies and how to implement our strategies. Nitakaa nao mashekhe hawa wa wilaya, lazima mkoa ubadilike, tutoke kule tulipokuwa mwanzo. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mama katika nchi. Wanataka kuona outcome ya wana Dar es Salaam na Uislamu na kwa jamii, nini kilichobadilika. La kwanza, mimi nakwenda na hili hija, tutakwenda mashekhe wa wilaya, nitashuka na mashekhe wa kata. Kila wilaya tutakutana nayo na mashekhe wa kata, tuwape semina misikitini, pahimizwe ibada ya hija. Hawa mashekhe wa kata ndio wamiliki huku misikitini chini. Tatizo lingine tuliloliona, ibada ya hija inahimizwa siku za mwezi wa Ramadhani tu au siku za hija zikikaribia. Miezi ya kawaida mtu hainuki wala hawazi wala hafikiri. Kuna rafiki yangu moja mpenzi kabisa, siwezi kumtaja katika public, sijui kitu gani. Watu wanaanza kupanda ndege, watu wanaanza kupanda ndege kwenda hija, yeye ana rafiki yake ndo analeta pesa. Sasa does it make a sense? Sasa unajiuliza, maana alikuwa haelewi hivi vitu vyote huku nyuma, wala hafahamu tena rafiki yangu. Lakini kuna kama kuna uibilisi ambao watu ni mazoea kwamba ibada ya hija mpaka kisha Ramadhani. Sasa nataka kutoa tamko, na haya mimi nitazungumza zaidi kwa sababu vitu vingi vimeshazungumzwa na mashekhe, nisiwaboe watu. Mimi nitakwenda katika administration moja kwa moja. Ni hivi, tujitahidini tuwazindue watu kuhusu ibada ya hija kila siku, pasiwe na specific days ambazo ndio kwamba hiyo tu ndio kwamba watu kwa siku maalum. Hapana, kila siku, hata kesho, hata kesho. Sasa program zangu zinabadilika katika mji wa Dar es Salaam. Masheikh wa wilaya, natoa maagizo hapa na mengine yatafuata kwa njia ya makaratasi. Sasa hutuba ziwe zina mfumo, ibada ya hija ipewe kipaumbele. Mwenyezi Mungu atujalie tujitahidi mwakani waondoke nusu ya Tanzania hapa katika ile kota tunaopewa kama 10,000 insha Allah. Na hiyo kazi itafanyika. Nitaanza na wilaya Ilala ya kwako, misikiti tutaomba mashekhe wa kata wazungumzie hija misikitini. Misikitini siku za Ijumaa kuna advantage moja, waumini wanakuwa na full concentration ya kusikiliza, unawapata pale. Sasa ukifanya research utakuja kugundua unaweza kukaa miezi 6 hakuna msikiti unazungumza ibada ya hija, hakuna kabisa. Labda itokee makongamano kama haya. Sasa makongamano kama haya tuko watu wachache, inawafikiaje message? Ni mashekhe wengine inabidi wa sacrifice waanze kwenda vijijini kwa nguvu zao wakafanya. Lakini ukiwatumia mashekhe wakata, pakawa panazungumzwa hija kila kona, hija watu wataielewa. Mimi kila nimepanga vitu vingi, lakini sasa naona muda hauniruhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taajjalu ila alhajj fa inna ahadukum la yadri ma yu'rid lah. Maneno ya Mtume, fanyeni haraka kwenda hija, hujui kitu gani kinakupata kesho. Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema ightanim khamsan qabla khams, yaendee mambo matano, yakimbilie, yafanyie pupa kabla matano hayajakupata.
Moja, tazungumza matatu sababu ya muda. Hayataka kabla mautik, hujui lini unakufa. Kwa hadithi ya Ibn Abbas, wa ghinaka kabla faqrik. Leo nazo pesa, kesho huna. Na wakati si wa kwako, wakati ni wa Mwenyezi Mungu. Umefika wakati usisubiri mimi kesho nitakwenda au mwakani. Na one of the disadvantages ya kuahirisha ibada ya hija, kwanza vitu kama hivi, afya yako kwanza, uhai wako, hilo ndio la kwanza. Uhai wako si mali yako. Title deed ya uhai haunayo wewe, anayo Allah subhanahu wa ta'ala, uhai wako. Lakini sio hivyo tu, na ile faragha ya kupata muda, muda pia si wa kwako. Lolote linaweza likakutokea kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ikakushinda ibada ya hija. Kuna mwaka hapa ulitokea ugonjwa wa corona, si hatukwenda hija, tulilitegemea ugonjwa wa corona. Kuna nani alipigiwa simu na malaika yote kwamba next year kutakuja ugonjwa na mtakosa safari ya hija? Na je, mwaka ule ule ungekuwa umekuta umauti? Kwa hiyo mimi niseme khairul kalam ma qalla wa dalla. Nilikuwa na maneno mengi ya kusema, lakini kila nikitazama mass ya watu psychological inaniambia kwamba enough is enough, useme kwa ufupi watu wakuelewe. Tamko langu ndio hilo nililotoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Program na mashekhe wa wilaya zitaanza immediately soon as possible. Tutabadilisha formality ya mkoa, watu tutoke katika mambo ibada hizi za Mwenyezi Mungu, sisi ndio responsible kuzisimamia, and we need seriousness. Tunataka lazima mabadiliko, na mabadiliko hayawezi kutokea kwa kuchekeana na kuzoeana. Mji ume na ujua, kwa sababu nimezaliwa hapa, mtoto hapa mjini, kila kitu nakijua. Lazima mabadiliko yatokee. Watu unapotaka kufanya changes za mahala, lazima upambane kidogo na mambo fulani. Is the formula cannot be changed. Lazima utapambana, utasukuma, utasukuma, lakini inabidi usimame katika msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala. We need changes katika mji. Inshallah Mwenyezi Mungu atupa tawfik, tutasimamia haki za Waislamu, haki za jamii na mabadiliko insha Allah. Baada ya kusema haya, kwa hiyo Sheikh wa wilaya, baada ya kusha shughuli za hadhara, tutakutana na sasa khutba za hija ziende, lakini niseme kitu kimoja, tuungane watu wa mataasisi ya hija, tupendane watu wa taasisi za hija. Sisi lote jambo letu ni hili moja, tuko katika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Inshallah, nashukuru sana uongozi wa Khairat. Mwenyezi Mungu aibariki taasisi hii, Mwenyezi Mungu ainue taasisi hii. Taasisi bora, ina viongozi bora, inapendeza, viongozi wao wana nidhamu, wacheshi, wana heshima zote, watiifu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kuibariki na mahujaji wengi tutapata insha Allah. Baada ya kusema haya, nikutakieni kila la kheri, lakini niitakie shughuli hii niseme kwamba nimezindua rasmi semina ya Khairati kwa mwaka huu.
Allah.
Na niruhusu kwa heshima na taadhima, na kuombeni kwa heshima na taadhima, sipendi kuiacha shughuli ikiwa katika hali hii, lakini mimi naelekea sasa hivi kwenye shughuli nyingine tena. Ninahitaji shughuli gani? Ya Said Uthman, mlezi wa Qadiria, wanamrehemu na visomo, na wametupigia simu wanatusubiri, na shughuli ni ya mtu mkubwa sana kama yule. Kufika tutakuja kukosa baraka bure kufika na kuchelewa. Kwa hiyo sijui mtaniwia radhi meza kuu na waumini mahujaji na mahajati watarajiwa, lakini mimi na kitu kimoja ninakipenda nikifanya alafu ndio ndo kina ni athiri sana, nayo ni talbia. Na hii talbia ni sunna kwa wanaume kunyanyua sauti, wanawake chini, lakini nyanyueni sauti kidogo, maana kikisomwa hii mimi inaniumiza sana. Naisoma mwenyewe, naisoma mwenyewe. Labbaik Allahumma labbaik,
Labbaik Allahumma, tusimame, tusimame.
Labbaik la sharika laka labbaik,
La sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
La sharika lak.
Ahsanteni.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik.
Sheikh Abdullah Haruna Nyumba, cheti chako pokee kwa kazi nzuri ya dini na unaifanya. Sheikh Musa Ahmed Juma kwa niaba na namchukulia. Allahu Akbar. Sheikh Abubakari Makame Faki, tafadhali, kazi kubwa umefanya ya dini, mahujaji wanathamini mchango wako. Hajati Dr. Chausiku Jumbe Darwesh, tafadhali, umewasimamia afya za mahujaji. Sheikh Abbas Ramadhan Abbas, Shekhe, kwa heshima kubwa umesikiliza mikakati ya shehe wetu, shehe wa mkoa, umesikia heshima hiyo na mikakati yake na maono yake katika mkoa wa Dar es Salaam, tunampa cheti cha heshima. Naam. Mmemsikia shehe wetu mikakati yake, maono yake. Kutokana na hayo yote, taasisi ya Khairati imempa cheti cha heshima. Huu ni mwanzo tu, tutashuhudia mengi yajayo yanafurahisha. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.